Is good and all the time.
All the time. God is the best.
Are you happy?
Yes.
Children at home, welcome to our program today. And we are so happy to be here with you. I want you to tell the children at home, karibuni.
Karibuni.
Karibuni tusome pamoja.
Karibuni tusome pamoja.
Mnafurahia kukuwa hapa leo?
Yes. Yes.
Who is so happy? Yes, why are you happy?
Because I'm alive.
Because he is alive. Makofi kwake. Another person. Another person, yes.
Because my parents and my friends are all alive.
Clap for him. Another person, why are you happy?
Because I am strong in faith.
Strong in faith. Clap. Aha, another person who has a problem, challenges, any challenge? Yes, there is no any challenge. Clap for yourselves. Yeah, we've been good children. So children at home, you have to stick with us because we shall be asking you questions. And before we say anything or we do anything, who is going to pray for us? Just a volunteer. Yes, pray for us.
In the name of the Father,
The Son and the Holy Spirit. Amen.
Father Almighty, we come before you and to you this morning, thanking you for the day that you have given unto us, our friends and our parents. May you guide us as we start our show and whenever we are going to end it. In Jesus' name I do pray and believe.
Amen.
In the name of the Father,
the Son and the Holy Spirit. Amen.
What's your name? Antonina. Antonina. Clap for her. Yes, good. So children at home, we are going to share our readings today na tutashare kwa lugha ya Kiswahili and lazima ufuatilie kwa sababu tutauliza maswali. Na kwanza niko na swali kwako. Leo ni Jumapili gani? Watoto, ambieni watoto wenye wako nyumbani. Leo ni Jumapili ya
25.
20 na Mwaka Mwaka Good.
5. A. A.
Leo ni Jumapili ya 25 mwaka wa kanisa, mwaka A. Na sasa tunataka kusoma masomo yetu. Nani ataanza?
Leo ni Jumapili ya 25, mwaka wa kanisa, mwaka H. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Isaya. Isaya 55, 6 hadi 9.
Zaburi ya kuitikizana. Zaburi 145. Bwana yu karibu na wote wamwitao.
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 Taimba. Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh,
Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh,
Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh,
Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Oh.
Somo la pili, somo katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 1:20, 24, 27.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Mathayo 20:1-16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima na kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia,
Enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa.
Akaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata Kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia.
Mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Wakamwambia.
Kwa sababu hatuna mtu aliyetuajiri.
Akawaambia.
Enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu.
Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake,
Waite wakulima, uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza.
Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi. Na hao pia walipokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba, wakisema,
Hawa wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa.
Naye akamjibu mmoja wao, akamwambia,
Rafiki, sikudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako, uende zako. Napenda kumpa na huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema?
Vivyo hivyo, wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ewe Kristo.
Makofi. Natumai watoto walio nyumbani mmefuatilia somo na sisi, na sasa ni wakati wa kutafakari. Nani anaweza kutuambia in general masomo ya leo yanatufundisha kuhusu nini? Yesu hapa tujibu. Hebu jaribu.
Inatufunza tuache kuwa na wivu kwa wengine na pia tuwe watu wa kushukuru tulichopewa.
Mmesikia? Tuache wivu na tuwe watu wa kushukuru kwa chenye tumefanya nini?
Tumepewa.
Si ndio? Tumesikia akisema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ni mara ngapi sisi kama watoto tunataka kila kitu kikuwe ni sisi tu? Hata nyumbani, si ndio? Nyumbani mama akileta matunda unataka wewe ndio upewe peke yako. Ni wangapi? Wengi, almost kila mtu, si ndio? Huwa tunajitakia sisi mema na hatutakii wengine mema, si ni ukweli? Ehe, nani atatuelezea somo la kwanza? Somo la kwanza lilikuwa linatoka kitabu gani sisi wote?
Isaia.
Ilikuwa inatoka wapi?
Isaia.
Isaia. Nani atatuelezea ilikuwa inatuambia tufanye nini sisi kama watoto?
Somo la kwanza linatufundisha tusameheane na tuseme kinachotusumbua kwa Mungu.
Makofi kwake. Wimbo wa katikati. Wimbo wa katikati unatufundisha nini sisi kama watoto?
Inatuambia kwamba Bwana karibu na wale wenye anamuita. Ukimuita Bwana karibu na wewe.
Sisi kama watoto tutamuitaje Bwana?
Ukimwambia shida zako na pia ukiomba.
Wangapi hapa waliomba asubuhi? Usidanganye. Usinidanganye. Wangapi waliomba asubuhi? Wawili. Hapa tuko wangapi? 10. Eh? Sasa kama hatuombi sisi kama watoto, tutamwambia aje Mungu shida zetu? Si tutalemewa? Si tutalemewa?
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama watoto tunapaswa kuomba kila siku. Sema hivyo.
Tunapaswa kuomba kila siku.
Asubuhi tukiamka,
Asubuhi tukiamka,
kila wakati tukikula,
kila wakati tukikula, saa 7
saa 7 na jioni tukilala.
na jioni tukilala.
Tunapaswa kuomba. Si tulifundishwa Baba yetu? Our Father. Si ndio? Can we pray our Father, all of us?
Yes.
Let's pray.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil.
Amen. Sasa kila siku unaomba hiyo ukiamka, hiyo inatosha. Sawa?
Tutakuwa tunaomba.
Yes.
You promise me you will be praying?
Yes.
Even you children at home, be praying every day. Whenever you wake up, when you are eating and when you go to sleep, just pray Our Father. That one will be enough. Sawa?
Yes.
Nani atatuelezea somo la pili? Sisi kama watoto tunapaswa kufanya nini?
Tunafai kuishi na Kristu.
Tunaishi sisi aje na Kristu kama watoto? Waelezee kufanya nini na nini na nini.
Tunafai kuomba.
Makofi kwake. Ni njia gani ingine inaonyesha kwamba sisi kama watoto tunaishi kama Kristu? Kufanya nini na nini? Yes.
Tunapotii wazazi wetu.
Kutii wazazi wetu. Ingine?
Kusaidia wenzako.
Kusaidia wenzetu. Ingine?
Tuheshimu wakubwa wetu.
Tuheshimu wakubwa wetu. Ingine?
Kusaidia wasiojiweza.
Kusaidia wasiojiweza. Niko na swali, tangu korona ianze, nani ameweza kufanya hayo yote? Moja tu. Yes.
Tunawatii wazazi wangu.
Kutii wazazi. By the way, niwaulize watoto, tukiwa nyumbani tunavaa mask? Kama unavaanga maski kila wakati ukienda nje, inua mkono, usinidanganye, kwa sababu tumeambiwa kuishi kama Kristu ni kutii kwanza. Tunatii maagizo yenye tumepewa na serikali yetu.
Ndiyo.
Kuvaa mask, semeni kuvaa mask.
Kuvaa mask.
Ambieni watoto wenye wako nyumbani tuvae mask.
Tuvae mask.
Tuvae mask.
Tuvae mask.
Na tuoshe mikono.
Na tuoshe mikono.
Na tuoshe mikono.
Na tuoshe mikono.
Na tukae mbali na makundi ya watu.
Na tukae mbali na makundi ya watu.
Nataka uwe mfano na uwe tofauti na yule mtoto mwenye haendi kanisani, si ndio?
Ndio.
Muwe mfano mwema. Yenye mmefundishwa, chenye mmefundishwa mshike, si ndio?
Ndio.
Chenye mmefundishwa mfanye nini?
Tushike.
Ndio maisha ikuwe rahisi, si ndio? Ndio hata mzazi na walimu wanaona kwamba mmekuwa watu tofauti, sawa?
Ndio.
Mtani promise kwamba mtatii maagizo ya serikali?
Ndio.
Mtatii?
Ndio.
Hata ukienda kucheza bano nje, unavaa maski yako, sawa? Good. Kwenye injili ya leo, sisi kama watoto inatufundisha nini?
All of us we are equal before the Lord. Hakuna yule tajiri, hakuna maskini. Kwa hivyo unafaa umtakie mwenzako mema, uache wivu dhidi ya mwenzako na umsaidie mwenzako kwa chochote kile.
Makofi kwake. Mwingine atuelezee injili kama sisi watoto tunapaswa kufanya nini? Tuwapende wenzetu, si ndio? Tuwapende. Tukipendana inaonyesha sisi tunaishi kama Kristu, si ndio? Usijitakie mazuri wewe peke yako, si ndio? Uwatakie wenzako mema, uwasaidie, usaidie wazazi, ndio Mungu aweze kuwa na sisi kila wakati na atusamehe na atupende, si ndio?
Ndio.
Mnani promise kwamba mtaanza kutii na kupenda wenzenu na kusaidia wazazi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Jipigieni makofi. Yes, watoto mlio nyumbani ama watoto mnaotutazama, tunawaomba leo, tunawasihi muwe watiifu, mtii sheria za serikali, muwasaidie wazazi na muwapende wenzenu. Hiyo ndiyo kuishi kama Kristo. Na usitake kila kitu tu ni wewe, ni wewe. Tusaidiane na tuelimishane, hasa wakati huu tulio nyumbani. Nataka mwambie watoto wale wenye wako nyumbani tupatane kwa hicho kipindi kinachokuja cha michezo, si ndio?
Ndio.
Si mnataka kusikiza story, kudance, kusikiza poem, si ndio?
Ndio.
Ambieni watoto wenye wako nyumbani bye.
Bye.
Sasa mimi ningependa kuambia, unapata wengine wako serious na vile ni wakubwa, unapata hadi siku hizi hadi wanaanza hadi kupeleka hadi watoto wao down. Kama unaweza pata bro yangu mkubwa, yeye ndo ananiingiza kwa hizo vitu za pornography. What's that? So si wote tunafai kukuwa good, good boys and girls, tucooperate na church.
Sasa kama uko na phone, haja gani uingie kwa manguati na kuna vitu mingi unafaa kufanya? Hadi nyinyi mnanishangazanga. Kama mimi, I can lead as a good example. Mimi nikipata tu hivi phone, na ujue kwetu phone unashikanga na masaa. Si ati kama wazazi wengine simu 24/7. Sasa sisi mchana hakuna kukaa na simu. Venye sasa unaniona hivi mimi sina simu, ndaishika nikirudi home, that's if ni saa 10. Kuanzia saa 10 hadi mpaka asubuhi weka tu na simu, but by 5 uko umeamka umeenda job. Kama mimi tu nikishikanga hivi simu yangu, naingia tu hapo ka Facebook kiasi, natafuta celebrity mwenye your mentor, mwenye unaweza penda kukua kaa yeye. Kama mimi nikiingia Facebook, for me mimi nataka kuwa journalist. Hiyo ni kitu hadi watu home wanajua. Mimi nataka kuwa journalist. Sasa mimi ka journalist lazima nikuwe na mentor, yani mwenye nikiona natamani kukua kaa yeye. Sasa unaona, mimi nikishaingia tu hivi FB, naandika tu vizuri kwa search Gatete Njoroge, ningetamani kuwa kaa yeye. As for me, venye kenye tu inaninisingi naye ni kitu moja. Yani venye huwa naisemanga hiyo jina yake. Sasa unaona kuna venye kana kuingia kwa road unatamani, by that kwa journalist iko tu fine. Than kukua, yani umesoma sana. Watu kenye unafikiria ati juu umekosa kazi, umeshaenda ati hata wewe umeingia kwa hizo maneno za pornography. My friend, think twice. Ningependa tu kuambia mimi huingia na search Gatete. Sasa mimi napendanga venye kwanza hiyo jina yake venye huwa anaisema. Yaani kuna kasenti kenye huwa anatoa hadi unanaisika. Kuna venye huwa anaisemanga kama Gatete Njoroge, Citizen Nipashe. Hiyo ndio kitu by the way mimi inaninice na yeye. Mwingine mentor wangu ni Festus Lango, huwa mpira na mchezo. Ana reporting yes kwa Kikuyu, sijakataa. Ndio maana si famous vile. Venye mimi na Kenya singine sasa sika Gatete ati na venye huwa anasemanga hiyo jina yake akimaliza. Sasa mimi nampendanga juu venye yani amechukuliwa na service yenye anafanyia hiyo ya journalism, yani nampeleka mbali. Utapata let's say michezo zinachezwa Europe. Yeye ndo anaenda kuangalia, yani yeye ndo anaenda kuripoti hizo nini michezo huko Europe zinakuja mpaka Kenya. So mimi ananibambanga tu na hiyo. Mimi napendanga tu ka Royal Media, but that's the best. Kenya, Royal Media, huko BBC na KTN News. Kwanza ni KTN News man, inanaisingi tu. Na mimi napendanga wengi venye wao wanasema ati Juliet, sasa wewe juu unasema unataka kuwa journalist, unaweza fanyaje kuwa journalist? Me, by that I'm proud of myself. Si ati ni nini. Yeah, I'm proud. Like me, sijakataa. I can do it, but some people drag me down, but I don't care. You drag me, I come up. God shoots me up. I'm always hand to hand with God. Yenye ananiambia huwezi, sijui mwili yako hapana. Body doesn't matter. Hey, hey. Body doesn't matter. Yeah, kuna manizanka wanono, wakonde, but wote wanapata tu nini? Wanapata tu do mzuri, wana represent country yao vizuri. Sasa mimi Gatete Njoroge, yeah, wengi wanapenda nimuongelelee, sijakataa ndamuongelelea vizuri. Kama mimi ningependa kuonyesha venye mimi naweza fanya by then nikiwa mkubwa, but naendelea tu kulearn. Kama mimi let's say sana nasomea, let's say tumekam kama miti huku Beni ya MYM. Haya ni mambo ya Juliet Anki News ikuwe tu fine. The best as you can. Me I can do it by that. I'm not shy, but wengine wanasemanga niko shy. Mimi naweza ifanya hivi. Hapa ni kwenye kanisa takatifu la Katoliki la Mtakatifu Benedikto. Watoto wa MYM ambao ni vikundi vidogo vya kanisa ambao ni chini wa mwaka wa miaka 18 wamejiunga na watoto wa PMC, wamekuja kupewa mawaidha na walimu wao. Na sasa tunataka kuungana na watoto hawa watuambie walichofunzwa. Wanasema walifunzwa kuhusu Mungu ambao leo afadhali wamejua Mungu. Katika kanisa la Mtakatifu Benedikto, Juliet Wanjiru.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, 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 zungangishilana. Ngilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze